من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, nasaha zetu zitakuwa ikhtiyaru as-sadiqi al-afdal au ikhtiyaru as-sadiqi salih au az-zamilu salih, ni kuchagua rafiki ambaye alikuwa bora au kuchagua rafiki ambaye alikuwa mwema au kuchagua rafiki ambaye alikuwa wa khairi. Ikhtiyaru as-sadiqi al-afdal, kuchagua sadiki alikuwa bora au kuchagua as-sadiqi salih au zamilu khair, kuchagua rafiki ambaye alikuwa wa khairi. Na hii ni maudhui ambayo ilikuwa muhimu sana, kila mmoja wetu afahamu umuhimu wake, na imebeba vile vile jambo ambalo kwa muhimu sana. Jambo hilo endapo watu watalizembea, watalifanya kwamba ni jambo ambalo lilokuwa la kawaida tu, basi ndipo maafa mengi yatakuwa ni yenye kutokezea, kwa sababu inna min al-ikhtiyari al-afdal, kwa hakika katika jambo ambalo la kuchagua kuliko kuwa bora, ikhtiyaru sadiqi al-afdal ni kuchagua rafiki ambaye alikuwa bora. Lianna lisadiqi atharan, kwa sababu huyu rafiki huwa ana athari balighan, ambazo zenye kufikia mbali, fi hayati sadiqihi, katika maisha ya rafiki yake. Rafiki huwa ana athari ambazo zilizokuwa kubwa tena zenye kufika mbali, fi hayati sadiqihi, katika maisha ya rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni mwema, basi na yeye ataathirika na ule wema wa rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni muovu, na yeye ataathirika na ule uovu wa rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni mlevi, na yeye ataathirika na ule ulevi wa rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni mvuta bangi, na yeye ataathirika na kule kuvuta bangi ambako rafiki yake anakovuta. Na ikiwa rafiki yake ni mzinifu, na yeye ataathirika na ule uzinifu wa rafiki yake. Alimradi kwamba katika kila hali ambayo alikuwa rafiki yake kunayo, akisha yeye ikawa amelazimiana rafiki huyo, basi atakuwa ni mwenye kuathirika na ile hali ambayo rafiki yake alikuwa kunayo. Kwa hiyo rafiki huwa ana athari ambayo ilikuwa kubwa, yenye kufikisha mbali na yenye kufikia mbali, ambayo humwathiri yule rafiki yake, yule mwenzake, fi hayati sadiqihi, katika maisha ya rafiki yake, wa fi takyifihi fikiria, na vile vile katika ile namna ya kifikra, kwa maana zile fikra zake ambazo rafiki alizokuwa iko nazo, basi pia huwa zinamwathiri yule mwenzake. Wa akhlaqiya, na katika zile kaifia za kiakhlaq, kwa maana huwa anaathirika yule rafiki kwa kupitia rafiki yake. Saha fi sunani Abi Daud, pembesihi katika sunani Abi Daud.
Annahu sallallahu alayhi wasallam qala, tumesihi katika sunani ya al-Imamu Abu Daud katika hadithi ambayo anaisimulia al-Imamu, anaisimulia sahaba wa Mtume al-Jalil Abu Huraira radhiyallahu anhu, na hadithi anaisimulia al-Imamu, anaisimulia hadithi al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Kadhalika vile vile hadithi anaisimulia Imamu Tirmidhi, hadithi vile vile anaisimulia al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na maulama wengine wanasimulia hadithi hiyo katika vitabu vyao. Al-Imamu Tirmidhi yeye amesimulia katika sunani yake nambari ya hadithi ni 2378. Al-Imamu Abu Daudi yeye amesimulia katika sunani yake, Sunani Abi Daudi, nambari ya hadithi 4833, na hadithi akaisahihisha Al-Allama Al-Albani, na vile vile katika sehemu nyingine akaihasanisha kwa sababu imekuja katika daraja tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrajulu ala dini khalilihi, mtu anakuwa yuko juu ya mwenendo wa rafiki yake. Arrajulu, mtu, ala dini khalilihi, anakuwa yuko juu ya dini ya rafiki yake, ya yule mwandani wake, wa yule rafiki yake wa karibu. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi naangalie mmoja wenu nani wa kumfanya kuwa ni rafiki yake, nani wa kumfanya kuwa ni wa karibu yake, nani wa kumfanya kuwa ni mtu mwandani wake wa karibu yake, kwa sababu siku zote mtu anakuwa yupo katika mwenendo wa rafiki yake, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Ikiwa rafiki yake ni mtu mwema, basi na yeye anakuwa ni mtu mwema. Kana nabiyu, katika hadithi hii maulama wametolea maelezo akasema kwamba kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, harisan ala taalimi ummatihi, alikuwa na pupa kubwa sana la kuufundisha umati wake ma yanfauha, yale ambayo yatakawaletea manufaa umati huo, fi diniha, katika dini yake umati huo, wa duniaha, na vile vile katika dunia yake, wama yahfadhu alaihim, na yale ambayo atakawahifadhia juu yao, alaqatihim at-tayyiba, katika yale mafungamano yao yalikuwa mazuri. Wakana yahuddu ala tawasuli watawadi watasahubi baina almuslimin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza katika jambo la kuungana na katika jambo la kupendana na katika jambo la kusuhubiana, yani la mtu kumfanya mwenzake kuwa ni rafiki, baina almuslimin, baina ya Waislamu. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameeleza maelezo hayo, taujihun, kuna maelekezo ndani yake, wa irshadun nabawiyun, na vile vile kuna mwongozo wa kiutume, liman arada salamata nafsihi, kwa yule ambaye anotaka na alokusudia na anotaka kupata salama ya nafsi yake, wa baitihi, na vile vile kupata salama ya nyumba yake, wa alaqatihi ma'a nnas, na vile vile mafungamano yake, mahusiano yake na watu, ili mafungamano yake yawe ni mazuri, ili mahusiano yake yawe mazuri pamoja na watu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka irshadat, ameweka mwongozo ambao ulikuwa ni mzuri. Wafihi yaqulu an-nabiyu, na ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, kwamba mtu atakuwa yuko juu ya dini ya rafiki yake, ya mwandani wake, ya mtu wake wa karibu, katika yule ambaye alikuwa amemsuhubu. Falyanzur ahadukum, basi naangalie mmoja wenu, man yukhalil, nani ambaye wa kumfanya kuwa ni rafiki. Sio kila mtu anastahiki kwamba afanywe kuwa ni rafiki, bali uangalie, je, huyu ambaye mimi nasuhubiana naye ana tabia za Kiislamu, ana mambo ambayo ya Uislamu, au kwamba huyu ambaye mimi ninasuhubiana naye, mimi nimemfanya kuwa ni rafiki, ana mambo ya kihuni, ana mambo ambayo Uislamu hauendani nayo mambo hayo. Kwa hiyo angalia nani ambaye wakumfanya kuwa ni rafiki. Ai, maana yake anasema Almar'u yushabihu sadiqahu, kwamba mtu anashabihiana na rafiki yake, wa sahibahu, na yule sahiba wake, fi siratihi, katika ule mwenendo wake, wa adatihi, na vile vile katika zile ada zake, desturi zake ambazo alizokuwa iko nazo. Fahuwa muathirun fil akhlaqi, basi yeye anakuwa ni mwenye kumwathiri katika zile akhlaqi, katika zile tabia, wasuluki, na katika zile suluki, katika ile mipito ambayo yeye anopita katika mipito tofauti tofauti, watasarrufati, na katika vitendo tofauti tofauti ambavyo yeye anavifanya na harakati zake ambazo yeye anazifanya, wanadharatu nasi, na mwangalio wa watu au mtazamo wa watu, ila kulli minhuma min khilali ma'rifatihim biahwali sahib, na mtazamo wa watu upo kuangalia kila mmoja katika hawa wawili. Sisi tukimtaka mtu fulani tumjue akhlaqi zake na mambo yake, basi mwangalieni rafiki yake. Ukitaka huyu rafiki vile vile umjue, mwangalieni rafiki yake. Kwa maana mtazamo wa watu upo kuangalia kila mmoja katika hawa watu wawili ambao walikuwa wamesuhubiana, ambao walikuwa wamefungamana, ambao walikuwa wao wamekuwa ni kitu kimoja. Mtazamo wa watu upo katika kuangalia watu hao kwa kupitia yale maarifa yao ambayo watu walikuwa wako nayo, biahwali sahibi, katika kuzitambua zile hali za rafiki. Walihadha, na kwa ajili hii, arshada an-nabiyu, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongoza ila husni ikhtiyari sadiq, katika uzuri wa kuchagua rafiki ambaye alikuwa ni mkweli, rafiki ambaye alikuwa ni mwema, rafiki ambaye alikuwa ni mzuri. Wa fil hadithi akhar, na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tusahibu illa mu'mina, usisubiane wewe na mtu isipokuwa mtu huyo awe muumini. Ai, maana yake la tattakhidh sahiban wala sadiqan illa min almu'minin, usimfanye wewe kuwa ni mtu sahiba wako, usimfanye wewe kuwa mtu ni rafiki yako, isipokuwa utakayemfanya awe ni katika wale waumini. Lianna almu'mina, kwa sababu wewe utakapomfanya rafiki yako akawa ni muumini, yadullu, ikiwa kwamba muumini mtu ndiyo atamfanya kuwa ni rafiki yake, kwa sababu muumini yadullu sadiqahu ala aliman, muumini atamfanya, atamjulisha yule rafiki yake juu ya jambo la imani, walhuda walkhairi, na atamjulisha katika mambo ya uongofu, katika miongozo iliyokuwa mizuri, na atamuongoza katika mambo ambayo yalikuwa ya khair. Wayakunu aunan lisahibihi, na atakuwa kwamba mtu huyo kuwa ni kisaidizi juu ya rafiki yake, kwa maana atakuwa ni kisaidizi kilichokuwa kikubwa kwa yule rafiki yake. Wa fil hadithi, na katika hadithi hadhun, kuna himizo. Wa fil hadithi, na katika hadithi alhathu ala intiqai alashabi walasdiqai min alatqiyai almu'minin, kuna himizo la watu kuwafanya marafiki na kuwafanya wale masahiba katika watu ambao wenye kumcha Allah, tena katika wale ambao waliokuwa waumini. Aliokuwa sio muumini, basi kuwa mbali naye mtu huyo, wala usisubiane naye mtu huyo, kwa sababu atakupoteza, atakuongoza katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Kwa hiyo fal insanu matbu'un ala sur'ati at-ta'athuri bil qarna'i au biquranai, kwamba mtu anakuwa ni mwenye kuathirika kitabia haraka sana na wale ambao yeye alikuwa ameambatana nao, sawaan fi alkhairi, sawa sawa katika khairi, au fi shari, au katika shari. Wa kama qil at-taba'u saddaqa, taba'u tabia ni zenye kusadikisha. Bal inna min wasaili alhukmi, bali katika njia au miongoni mwa hukumu za kujua kwamba mwanadamu yukoje, ala alinsani, juu ya mwanadamu, asdiqauhu, ni kuangalia wale marafiki yake. Bal inna min wasaili alhukmi, bali miongoni mwa zile njia za hukumu, ala alinsani, za kumhukumu mwanadamu, asdiqauhu, ni kuangalia wale marafiki zake. Ukiona rafiki yake anusubiana naye ni rafiki ambaye alikuwa hatekelezi swala tano, basi fahamu na huyu naye kama alikuwa anatekeleza swala tano, mtabiri mtu huyo, baada ya muda mchache tu atakuwa yeye ni mwenye kuacha swala tano. Ukiona kwamba huyu mtu rafiki yake au rafiki zake ni wale ambao watu wa maskani, Wao habari za maskani ndizo ambazo kwa zimejaa, ima za kisiasa au za kimipira au za mambo yote, basi fahamu na yeye fahamu kwamba mtu huyo baada ya muda mchache atakuwa ni mwenye kuathirika na stori hizo. Kama alikuwa hafuatilii mipira, basi atakuwa ni mwenye kufuatilia mipira, kwa sababu anaingia maskani, anasikia habari za mipira, anaambiwa sijui kuna mchezaji kadha, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, na yeye zile habari alikuwa yuko mbali nazo, lakini sasa atataka na yeye azijue, asiwe kila siku anahadithiwa tu, na yeye atataka afanye nini? Ahadithie watu. Na ikiwa kwamba kunazungumza siasa, basi na yeye sasa atataka afuatilie habari za kisiasa na mambo mengineyo ambayo yatakayokuwa yanazungumzwa katika maskani hizo. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu amesubiana na mtu yoyote yule na mtu huyo akawa anasifikana kwa sifa kadha, basi fahamu na yeye mtu huyo baada ya muda mchache atakuwa katika hali kama hiyo. Wa fi Tabarani, na katika masimulizi ya Imam Tabarani an Ibn Mas'ud, kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud mawqufan, hali ya kuwa ni maneno yameegemezwa kwake yeye Abdullah ibn Mas'ud, annahu qala radiyallahu anhu, kwamba yeye amesema huyu sahaba Abdullah ibn Mas'ud, i'tabiru annasa, wazingatieni watu, biikhwanihim, kwa wale ndugu zao, ai uhkumu alaihim, wahukumieni hawa watu, biman yusahibuna, kwa wale ambao wanasubiana nao. Kwa maana wazingatieni watu kwa wale ambao ndugu zao ambao wao walikuwa wanasubiana nao, waangalieni watu kwa wale watu ambao walikuwa wako nao. Je, hawa watu ambao walikuwa wako nao ni watu ambao walikuwa wema? Sio kwamba wewe ulisoma na watu ambao baada ya kusoma nao huko ima darasa la kwanza mpaka la saba au darasa la form 1 mpaka form 6, au ulisoma nao chuo, au ulicheza nao mtaa mmoja na mlikuwa ni marafiki utotoni. Kwa hiyo mkaachana nyinyi katika ile hali ya utoto, mkaja kutana katika hali ambayo tayari mshaingia katika maisha, ima kwamba wewe umeoa na yeye ameoa, au kwamba mshakuwa wakubwa mkakutana, lakini baada ya kukutana rafiki yako yeye akawa mzinifu, baada ya kukutana rafiki yako yeye akawa mlevi, baada ya kukutana rafiki yako yeye akawa mvuta bangi, baada ya kukutana rafiki yako yeye akawa mvuta sigara, baada ya kukutana rafiki yako yeye akawa si mwenye kutekeleza ibada. Basi wewe unatakana kwamba umlinganie, na ukiona kwamba umemlingania akesha ikawa bado kwamba yeye ameshikilia jambo lile, basi mwambie kwamba mimi kwa akhlaki hizi, kwa tabia hizi, na kwa haya ambayo ulikuwa nayo wewe, mambo ambayo ulikuwa mabaya, mimi na wewe bu'da al-mashriqain, iwe mbali kama umbali ambao wa mashariki na magharibi, tusiwe pamoja kabisa. Kuwa mbali naye sio kwa sababu mlicheza utotoni pamoja, tena akawa anakusuhubu, akawa anakukurubia wewe, anakuwa karibu na wewe. La, mwambie, mfahamishe, na ukiona kwamba hataki kufahamishika, kuwa mbali naye, mweleze, mtolee maelezo kwamba mimi rafiki wa sampuli kama hizi, mwenye tabia kama hizi, mimi mtu huyo siko naye pamoja, hata ikiwa wewe nimetoka na wewe mbali, lakini sikubaliani kuwa na tabia hizi. Mweleze. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, i'tabiru nnasa, wazingatieni watu, wapimeni watu, wahukumieni watu, biikhwanihim, kwa wale ndugu zao, ai uhkumu alaihim, wahukumieni wao, biman yusahibuna, kwa wale ambao wanasubiana nao. Wa min ajli hadha kullihi ihtamma alquranu kathiran bisadiq, na kwa ajili ya maelezo haya yote na kwa ajili ya jambo hili lote kwa ujumla wake, Qur'ani ikatilia umuhimu. Ihtamma alquranu kathiran bisadiq, Qur'ani imetilia umuhimu mkubwa sana kwa rafiki, au bisahibi, au kwa sahiba, au alkhalil, au kwa khalili. Wal ayatu fi dhalika, na aya katika jambo hilo kathiratun, ziko nyingi sana, imma mufassalatun, ima zimepambanuliwa aya hizo, au ama, au zimekuja kiujumla. Qala subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Zukhruf aya nambari 67, Allah anasema al-akhillau yawmaidhin, wale marafiki wale wanandani wale wandani wale, kwa maana wale watu ambao walikuwa wamefungamana siku hiyo ya kiyama, baadhuhum li ba'dhin aduwwun, baadhi yao kwa wengine watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Marafiki ambao walikuwa wamefungamana, marafiki ambao walikuwa wamesubiana, marafiki ambao walikuwa kitu kimoja, wakawa wote ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio ambao watakokuwa wao watasalimika siku ya kiyama na watakuwa katika pahala palipokuwa pazuri. Lakini wengi katika marafiki, wengi katika wandani, yani wale wanaondani wanaofungamana, watakuwa ni adui baadhi yao kwa wengine, kwa sababu waliongozana katika njia zilizokuwa mbaya. Waqala aidan jalla wa ala, na akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, illa tansuruhu, ikiwa nyinyi hamtomnusuru mtume wake, faqad nasarahu Allahu, basi kwa hakika Allah amekwisha kumnusuru. Idh akhrajahu, pale ambapo Allah alipomtoa yeye. Idh akhrajahu alladhina, asema idh akhrajahu alladhina, kwamba Allah amemnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale ambapo wale ambao makafiri walipomtoa. Thani ithnaini, akiwa yeye ni wa pili katika wale wawili. Idh huma fil ghar, pale ambapo walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, pale aliposema kumwambia rafiki yake, kumwambia yule mwandani wake, kumwambia yule saiba wake, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, usihuzunike. Kamwambia rafiki yake ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia rafiki yake mwandani yake ambaye ni Abu Bakar Siddiq. Mtume ni mwema, Mtume ni mwenye kumcha Allah, na Abu Bakar Siddiq naye ni mwema, amesubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na yeye akaathirika kupitia akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika Allah akasema vile vile, waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo aya iliyotangulia Allah amesema katika surati Tauba aya nambari 40. Waqala ta'ala, na Allah akasema katika suratul Furqan aya nambari 28, akasema wa yauma ya'addu adh-dhalim, na siku ambapo dhalim atanata kidole, kwa maana atauma kidole, ala yadaihi, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadaihi, na siku ambayo mtu atatafuna mkono wake, kwa maana atafuna kidole chake. Yaqulu, atasema ya laitani, laiti mimi, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningefanya pamoja na mtume wa Allah ndiyo nikafanya kuwa ndiyo njia ambayo ya kuipita mimi. Ya wailata, majuto yaliyoje, laitani, laiti mimi, lam attakhidhi fulanan khalila, nisingelimfanya mtu fulani kuwa ndiyo mwandani wangu, kuwa ndiyo kipenzi changu. Baadhi ya maulama wanasema wa huwa shaitanu al-insi, yani huyo mwandani wake aliyomfanya ni shetani wa kibinadamu ambaye amemuongoza katika njia iliyokuwa mbaya, au aljinni, au anawezekana vile vile akawa huyo ambaye alomfanya kwa rafiki yake ni jini. Ai habiban, rafiki ambaye rafiki huyo amemuongoza katika njia, kipenzi ambacho yeye alimuona ni kipenzi, akamuongoza katika njia ambayo ilikuwa mbaya sana. Akawa rafiki huyo badala ya kumuongoza katika njia iliyokuwa ya kheri, bali sarafahu anil huda, bali akambadilisha akamtoa katika uongofu, waadala bihi ila tariqi dalal, na akampeleka kombo, akampeleka katika njia ambayo ilikuwa ya upotovu. Min duati dhalalati, katika wale walinganizi ambao wanaita watu katika upotovu. Kwa hiyo watu wakifika siku ya kiyama watakuwa wanalaumiana, na mtu atasema kwamba laiti mimi ningelimfanya mtu fulani kuwa ni rafiki. Waqala subhanahu wa ta'ala, fama lana min shafi'in, katika kunukuu hali za watu ambao watakokuwa siku hiyo, siku ya kiyama. Fama lana, wala hakuna kwetu sisi, min shafi'in, katika wale wenye kuombea, katika waombezi, wala sadiqin hamim, wala hakuna rafiki wa dhati, rafiki ambaye alikuwa kweli hatupatikana siku hiyo, kama ambavyo Allah anavyoeleza hayo katika sura Ash-Shu'ara aya nambari 100 mpaka 101. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah jalla wa ala, faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, na akasema yule mmoja kumwambia rafiki yake, na hali ya kwa yeye alikuwa akizungumza naye akifanya naye hiwar, akamwambia ana aktharu minka malan, mimi bana na mali nyingi sana, mimi ni mtu ambaye na mali nyingi sana, kwa maana huliwezi wewe, katika hali ambayo ya kutakabbar. Akawa yeye anajikweza na akawa Anafanya nini? Anafanya kibri. Akamwambia, mimi bana ni mtu ambaye na mali nyingi sana, wewe mimi huniwezi hata kwa lolote, hata kwa chochote, kwa maana huniwezi, na mali nyingi sana. Wa a'azzu nafara, na mimi kwamba wa a'azzu nafara, na vile vile nina nguvu ya watu wengi, kwa maana hutoniweza mimi. Na haya wanasimulia maulamaa wakasema kwamba huyu mmoja alikuwa kwamba kuna bustani kwake yeye na matunda mengi sana na mazao mengi sana. Kwa hiyo akasema huyu ambaye bwana mwenye matunda, bwana mwenye nini, mwenye bustani, lisahibi, kumwambia rafiki yake, lakini rafiki yake alikuwa mu'min, ni mu'min, wa huwa yuhawiruhu, naye alikuwa akimzungumzisha, akimhutubia, akimsemesha. Akamwambia kwamba mimi bana nina mali nyingi sana, kwa hiyo wewe huniwezi mimi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye aliambiwa vile akampa taufiki, akamrejesha katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, akamrejesha katika njia iliyokuwa sawa. Kisa chake ni kirefu sana, kirudi katika sura Tukafi utakiona kwa urefu wake. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qala qailun minhum, akasema msemaji miongoni mwao, inni kana li qarin, kwa hakika kwangu mimi palikuwa pana rafiki, palikuwa pana mwanandani, alikuwa kwamba nilikuwa mimi kwamba na mwandani, kama Allah anavyoeleza hayo katika sura As-Safat aya nambari 51. Wa ghairuha min al-ayati fi hadha al-mawdu', na nyinginezo katika aya ambazo kwa zimekuja katika maudhui hii, kwa maana aya zimekuja ni nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na rafiki mwema. Hal yastati'u almuslim an yakhtara sahibahu, je, inawezekana Muislamu kuchagua rafiki yake? Albaadhu yaqul, baadhi huwa anasema la yumkin, jambo hilo haliwezekani. Lianna sadiqa, kwa sababu rafiki anasema qadaru kauni sha'nuhu sha'nu alwalidaini, anasema kwamba jambo la rafiki ni jambo, ni makadirio ya kuwa makadirio hayo ya kiulimwengu, jambo lake ni jambo ambalo la wazazi wawili, wal ikhwa, na ndugu. Fahaithuma ittajahati fi hayatika, popote pale ambapo watakapo, yani fahaithuma ittajahta fi hayatika, popote pale ambapo utakapoelekea wewe, wajadta sahibaka, utamkuta rafiki yako. Wa hadha kalamun ghairu sahih, maneno haya anasema sio sahihi. Wao wanasema kwamba rafiki ni makadirio ya kiulimwengu, jambo lake ni jambo la wazazi wawili, wal ikhwa, na ndugu, kama vile ambavyo wazazi wako uko nao na ndugu. Kwa hiyo anasema fahaithuma, popote pale ambapo itajahta, utakapoelekea, fi hayati, katika maisha yako, wajadta sahibaka, utamkuta rafiki yako. Hadha kalamu ghairu sahihi, na anasema maneno haya sio sahihi. Walau kana al-amru kadhalika, lau kwamba ingelikuwa jambo liko katika hali kama hiyo, kwamba wewe ukitoka hapa ukaenda China utakutana na rafiki yako, wewe ukitoka hapa ukaenda Japan utakutana na rafiki yako, wewe ukitoka hapa ukaenda sehemu fulani utakutana na rafiki yako. Lau ingelikuwa kwamba jambo hilo ndio sahihi, lama warada al-lawmu al-athim, isingelikuja lawama za yule mwenye kufanya madhambi nafsa kuilaumu nafsi yake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, biqaulihi, kwa kauli yake pale aliposema, ya wailata, majuto aliyoje, laitani, laiti mimi, lam attakhidhi fulanan khalila, nisingelimfanya mtu fulani kuwa ni khalili, kuwa ni mwandani wangu. Lau kwamba ingelikuwa kwamba popote pale utakapokwenda, utakapofika kwamba unakuta rafiki, basi yasingelikuja majuto hayo. Bal inna nabiyya, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amara, ameamrisha bitaamuli, kwa kuzingatia, fi nawi sadiki, katika aina ya sadiki, alladhi, ambaye tusahibu, ambaye wewe utasubiana naye. Ametoa amri ya mazingatio kabisa katika aina ya rafiki yupi ambaye wewe unamchagua unasubiana naye. Wa murajaati nafsi dhalika indama qala, na kuirejea nafsi katika hayo ni pale ambapo aliposema falyanzur ahadukum man yukhalil, Na angalie mmoja wenu nani ambaye anamfanya kuwa ni rafiki. Fal insanu, basi mwanadamu, muhasabun hatta fi ikhtiyari sahibihi, mwanadamu atakuwa ni mwenye kuhesabiwa mpaka vile vile katika jambo la kuchagua marafiki. Pia akifika siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kuhesabiwa kwa kule kuchagua hao marafiki ambao yeye alikuwa amewachagua. Ikiwa ni marafiki wema, basi atahesabiwa na atalipwa kwa kule amechagua marafiki wema, atalipwa wema. Lakini ikiwa yeye amechagua marafiki ambao walikuwa huni, marafiki ambao walikuwa wabaya, basi yeye vile vile atalipwa ubaya kwa kule kuchagua marafiki ambao walikuwa wabaya. Na baadhi ya wazazi, yani wao watoto wameruzukiwa watoto wao mashallah wamenyoka, wameelekea katika njia iliyokuwa sawa, lakini mzazi yeye tangu utotoni mwanawe anampeleka katika njia iliyokuwa sio, anamsuhubisha, anamfanya kwamba subiani na marafiki ambao walikuwa wahuni, marafiki ambao wenye tabia mbaya, marafiki ambao walikuwa na akhlaki zilizokuwa mbovu. Yeye anasema wewe ni mwanamume bana, usikae hapa ukasubiana na watu hawa, watu hawa si wazuri. Yani anamkataza asisubiane na watu wa kheri, na anamtaka asubiane na watu ambao walikuwa huni, watu ambao walikuwa baya, watu ambao walikuwa ovu. Kwa maana wale watu wanafanya uzinifu, wale watu wanakunywa ulevi, wale watu wanacheza miziki, wanaimba nyimbo, wanafanya maovu haya na yale. Ndio anamwambia kwamba mwanawe asubiane na watu hao, kwa sababu wale watu wanasifikana katika jamii, wanaonekana wameendelea, wanaonekana kwamba wanapata pesa kwa kupitia yale maovu ambayo wanafanya. Kwa hiyo na yeye anaambiwa asubiane nao. Ikiwa mwanamume anaambiwa asubiane na hao, na ikiwa mwanamke, kama kuna wanawake ambao wanajiuza miili yao, basi yeye anaambiwa mwanangu, wewe mtizame shoga yako fulani, mtizame mtu fulani, mtoto wa fulani, sasa hivi amejenga nyumba. Kwa kazi gani? Kwa sababu anakwenda kujiuza, anapata pesa, ndiyo ikapelekea kwamba ajenga nyumba. Kwa hiyo na yeye mzazi anamshauri, hebu subiana naye yule, akuonyeshe michongo, akupeleke katika zile njia ambazo yeye anapatia pesa. Lakini njia zenyewe mzazi anazifahamu, lakini mzazi si unazifahamu njia, baba au mama si unafahamu njia hizi kwamba si hizo. Wewe usiangalie si nini, si baadaye ukishapata nyumba yako, ukishapata gari yako, ukishapata nini, utaweka maduka, utafanya hichi, utafanya kile, utaacha baadaye, utatubu kwa Allah. Je, maisha yapo katika dhamana yako? Hayo maisha yapo katika dhamana yako hata umusie hivyo? Maisha hayapo katika dhamana ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi wanahusia watoto wao kwamba subiane na watu ambao walikuwa waovu. Lianna biimkani kulli insan an yakhtara man yusahib, kwa sababu katika jambo lenye kuwezekana kwa kila mwanadamu ni kuchagua rafiki. Fayataqarrabu man hadha wa yabtaidu an dhaka, kwa maana huyu atajikurubisha kutoka na huyu na huyu mwingine atajiweka mbali kutoka na yule. Wayaqta'u alaqatahu bihadha, na huyu ataweza kukata mafungamano na rafiki yake kwa jambo hili, kwa maana atakata mafungamano na huyu kwa sababu baada ya kugundua tu kwamba huyu tabia zake ni tabia ambazo kwa mbovu, huyu mambo yake ni mambo ambayo kwa mabaya, basi atakata mafungamano naye. Wayastamsiku bialaqatihi bidhaka, na atafungamana mafungamano yake na yule mwingine ambaye anajua kwamba tabia zake ni nzuri, anajua kwamba huyu ni mchaji, huyu anajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yabda'u masaru suhbati fi makanin yajma'u baina an-nas, na kwa hakika huenda akaanza yani ile safari ya kusubiana katika sehemu ambazo watu wanakusanyika, kalmadrasa, kama vile madrasa. Yani wewe unasoma madrasa, huenda katika madrasa hiyo ukapata rafiki, au aljamia, au vile vile aljamia katika university, katika vyuo vikuu ukakutana na watu. Baada ya kuonana na wale watu ukajua kwamba huyu ni rafiki ambaye alikuwa mwema, huyu ni mtu ambaye alikuwa mzuri. Au ila amal, au katika kazi, huenda ikaanza huko safari ya kusuhubiana na watu. Waqad tabda usuhba, na vile vile huenda ukaanza usahiba bimawqif ma, katika kisimamo fulani, labda mlipanda sehemu mkawa mmesimama, au mlikaa sehemu, au mkawa mmesimama sehemu, watu mkakusanyika, yakaanza hapo. Au katika misimamo ya dini vile vile mkawa mmefungamana na watu.
Qad tabda'u bimajlisin, vile vile usuhuba unaweza ukaanza katika majlis, au tabda'u, au vile vile unaweza ukaanza usuhuba bimaadabati ashai au ghadai, katika zile namna ambazo au katika sehemu ambazo labda mlifika sehemu mkala chakula cha jioni au chakula cha asubuhi, ikawa kwamba urafiki ukawa umeanza hapo na mkasubiana na watu katika hali hiyo, adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo usahiba, urafiki unaweza ukaanza katika sehemu tofauti tofauti na kwa vitu au kwa tabia, kwa hali tofauti tofauti ambazo zinafungamana na wale watu, lakini kwamba mtu anatakana kwamba aangalie rafiki ambaye alikuwa mwema, aangalie rafiki ambaye alikuwa mwema, na ukiachagua rafiki ambaye alikuwa mwema, rafiki huyo atakuwa ni mwenye kukuongoza mpaka utafikia pahala ambapo pa kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amemfunulia wahi mtume wake kwa maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema katika hadithi ambayo ilikuwa maarufu inayosema kwamba sab'atun, watu wa namna saba, yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi, kwamba watu wa namna saba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kivuli, fi dhillihi, katika kivuli chake, atawafunika katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake. Mtume SAW sallam katika watu wa namna saba hiyo au watu wa namna saba hao akasema, akawataja watu ambao walikuwa wamependana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema warajulani tahabba fillahi ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, kwamba watu wawili na watu wawili ambao walikuwa wamependana fillahi, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, wapendana kwa ajili ya Allah, ijtama alayhi, wamekusanyika pamoja, watafarraka alayhi, na wakafarikiana, kwa maana wakiondoka basi wanaondoka kila mmoja anakwenda safari, pia safari hizo zikawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hawa watu wawili, yani kwamba sawa ikiwa kwamba ni baba na mama wamezaliwa na baba na mama mmoja, au kwamba wamezaliwa na baba na mama mwingine, kwa maana wao ni masuhuba, wakawa ni watu ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Mtume sallam anasema kwamba watapata kivuli, watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anaonyesha kwamba hawa watu wamefanya jambo ambalo kwa kubwa, jambo ambalo litakalowapelekea hawa wapate kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao walisuhubiana hawa na wakafungamana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambacho kilichokuwa kimewafungamanisha wala walichokuwa kilichowapelekea wao wakasuhubiana isipokuwa ni mapenzi ambayo yalikuwepo baina yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ashrafil ghayati kadhalika ijtima'u alqulub qulub alasdiqai ala mahabbati llah, na katika jambo ambalo lilikuwa tukufu na lengo ambalo lilikuwa kubwa sana vile vile ni kusanyika nyoyo za marafiki juu ya mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yale mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wale marafiki wako nayo, sio kwamba watu wanapendana kwa vitu, bali wakawa wanapendana mapenzi ambayo yalikuwa yamefungamana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa ni watu ambao Mtume sallam ananukuu vile vile katika hadithi nyingine, anasema Mtume sallam katika hadithi nyingine, Allah Atauliza, aina mutahabuna, wako wapi wale ambao walikuwa wanapendana? Fi jalali, kwa utukufu wangu. Lahum manabiru min nur yakhbituhum an-nabiyuna wa shuhada, kwa maana hao watakuwa wamechanganyika na manabii na mashuhada. Lakini vile vile katika hadithi nyingine imekuja kwamba wako wapi wale ambao wenye kupendana kwa utukufu wangu, udhilluhum yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Allah anasema hivi. Vile vile zimekuja hadithi nyingine zikasema haqqat mahabbati, yamethibiti mapenzi yangu. Allah anasema lilmutahabina fiya, kwa wale ambao wenye kupendana kwa ajili yangu mimi, mapenzi yangu yamethibiti. Kwa maana hawa ambao wenye kupendana na hawa ambao walikuwa wao wamesuhubiana wakawa ni marafiki kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mapenzi yake Allah yamethibiti kwa watu hao. Kwa maana hawa watakuwa ni wenye kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na hadithi zimekuja nyingi, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amepiga mfano na kuwatahadharisha umati wake kwamba mtu asimsuhubu, asimfanye mtu kuwa ni rafiki yake illa aminu, isipokuwa yule mwaminiwa, wala amina illa man khashiya Allah, wala hatakuwa mtu mwaminifu isipokuwa yule ambaye mwenye kumwogopa Allah azza wa jalla. Waqad sahha fi al-Bukhari min hadithi Abi Musa, na kwa hakika imethibiti katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari katika sahihi al-Bukhari, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ani nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume amesema, mathalul jalisi salih, mfano wa rafiki alikuwa mwema, wa jalisi su, na rafiki ambaye alikuwa mbaya, kahamilil miski wa nafikhil kir, kama mfano wa yule ambaye mwenye kubeba mafuta ya miski na yule mpuliza vyuma, kwa maana mpuliza vyuma vile akawa kazi yake ni vyuma, yani kwamba kuna moshi ule na jivu lile likawa kwamba limemtapakaa yeye na hatoi harufu isipokuwa ni harufu ya mfua vyuma. Fahamilul miski, basi yule ambaye mbeba miski, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu, imma atakukunusisha harufu na atakuathiri kwa ile harufu yake, kwa maana utapata harufu kutoka kwake au utanunua ile miski kutoka kwake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, imma kwamba utapata kutoka kwake harufu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa maana huyu ambaye mtu alikuwa yeye anabeba miski, huyu atakuwa yupo katika hali ambayo ni nzuri, na wewe ikiwa umemsuhubu mtu huyo, basi lazima atakuweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, atakuweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ya kwamba wewe usifikane kwa sifa ambazo ilikuwa ni nzuri, sifa ambazo zitapelekea kwamba wewe uwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndo anasema ima kwamba huyu ambaye alikuwa anauza miski atakuweka katika hali ya kupata harufu iliyokuwa nzuri, utanufaika kupitia kwake yeye kwa ile harufu ambayo ilikuwa ni nzuri, na utakuwa ni mwenye kupata mazuri kutoka kwake yeye. Akasema nafikhil kir, na yule ambaye alikuwa mpuliza vyuma, imma yuhrika thiyabaka wa imma an tajida rihan khabitha. Kule amesema fahamilul miski imma yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu, kwa maana huyu ambaye anauza miski, mbeba miski huyu, ima utapata harufu nzuri kwake yeye au utanunua miski kutoka kwake yeye na utakuwa umenufaika kwa lile jambo ambalo ulikuwa umelifanya. Lakini yule mfua vyuma, ima yuhrika thiyabak, ima ataunguza nguo zako, wa imma an tajida rihan khabitha, ima utapata harufu ambayo ilikuwa mbaya sana. Fanabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna yuhadhiru, anatahadharisha min atahawun fi ikhtiyari sahibi aljalis, anatahadharisha mtu kuzembea, kufanya kwamba ni jambo lilokuwa jepesi la mtu kuchagua rafiki ambaye wakukaa naye. Wa hatta law kana muslim, Dhaifu al-iman, hata ikiwa kwamba ni Muislamu akawa ni dhaifu wa imani, fala yamna'uhu hadha, basi jambo hili lisimzuilie huyu min mujalasati salihin, yani lisimzuilie kwamba yeye kukaa na marafiki ambao walikuwa wema. Bal huwa ainu al-aqli, bali kwamba jambo hilo ndiyo akili ambayo ilikuwa imesalimika na akili ambayo ilikuwa kuu kabisa. Walau jalasa al-usat, lau kwamba mtu atakuwa ni mwenye kukaa na watu wenye maasi, ni watu ambao wa imani, lakini kwamba watu ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanahesabika kwamba ni Waislamu, lakini wao maasi ni jambo ambalo kwa jepesi. Basi mtu huyo lau kwamba atakaa na watu hao, lau kwamba atawasuhubu watu hao, lau kwamba ndio atafanya marafiki zake, lazada imanuhu dha'fan, imani yake itazidi udhaifu. Falinsanu, mwanadamu siku zote yatlubu alhidayah bikulli wasila, mwanadamu siku zote anatafuta hidaya kwa kila njia, wa bimukhtalifi alasbab, na kwa sababu tofauti tofauti, kwa maana anapita katika sababu tofauti tofauti ili yeye apite katika pahala pa kupata hidaya. Kwa hiyo hata katika kusuhubiana na marafiki pia jambo hilo liwe ni sababu ya wewe kupata uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajujahidu nafsahu ala dhalika, huwa anapambana nafsi yake juu ya jambo hilo. Wa illa fama ghadarahu inda Allah, ikiwa kama si hivyo basi yani khiana iliyoje na kwenda kinyume kulioje mbele ya Allah kwa huyu mja kutafuta rafiki ambaye alikuwa ni mbaya. Bali rafiki ambaye alikuwa ni mzuri anakuongoza wewe katika njia iliyokuwa ni nzuri. Na maulamaa wakatoa nasaha wakasema, alaika bi ikhwani sidqi fa akthir min iktisabihim fa innahum uddatun inda ar-rakhai wa junnatun inda al-bala'i. Baadhi ya maulamaa wakainasibisha wakasema kwamba hiyo ni athari kutoka kwa Said ibn Musayyab. Qala, anasema Said ibn Musayyab, kataba ila baadhi ikhwani, ameandika kwa baadhi ya ndugu min ashabi rasulillah, katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akamwandikia ndugu huyo akamwambia, alaika bi ikhwani sidqi, ni juu yako kushikamana na ndugu ambao walikuwa kweli, ni juu yako kushikamana na rafiki ambao walikuwa kweli. Fa akthir min iktisabihim, kithirisha kuchuma kutoka kwa wao marafiki hao. Fa innahum uddatun inda arrakhai, kwa hakika hao ndiyo maandalizi yalikuwa mazuri wakati wa raha, yani pale ambapo wewe wakati wa raha, basi huo ndio mwega na ndiyo maandalizi ambayo yalikuwa mazuri. Wa junnatun inda albalai, na ndiyo ngao wakati wa mabalaa na mitihani tofauti tofauti. Mitihani inapotokezea, basi wale marafiki zako ambao walikuwa ni wa kweli watakuwa ni wenye kukusaidia kiukweli, watakuwa ni wenye kukupa msaada uliokuwa wa kweli katika hali tofauti tofauti ambazo wewe zinazokufika. Lakini ukisubiana na marafiki ambao walikuwa wabaya, basi mabalaa na mitihani hii na ile itakuwa haikuepuki. Kila siku likitoka hili balaa linakuja balaa lile, likimalizika hili linafuata balaa jingine. Kwa maana kila siku wewe utakuwa upo katika balaa hili na lile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelihimiza sana, akalisisitiza sana, akasema khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi, yani bora ya mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mbora wao kwa sahiba wake, kwa rafiki yake. Kwa maana mtu ambaye anahesabika kwamba huyu mtu ni bora mbele ya Allah ni yule ambaye anakuwa ni mbora kwa rafiki yake. Wa khairul jirani inda Allahi, na bora ya jirani mbele ya Allah khairuhum lijarihi, ni yule mbora kwa jirani yake. Mtu ambaye alikuwa bora mbele ya Allah ni yule ambaye alikuwa ana suhuba mzuri na rafiki yake, anasuhubiana na rafiki yake katika msuhuba uliokuwa mzuri, kwa maana anafungamana mafungamano ambayo yalikuwa ni mazuri. Na bora ya jirani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye alikuwa anamfanyia uzuri na anamfanyia kheri jirani yake. Qala al-Imam Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, qawluhu, anasema al-Imam Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala kauli yake, khairul ashabi inda Allah, Ay aktharuhum thawaban inda Allah, yule mtu ambaye atakayekuwa na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairuhum li sahibihi. Kwa ai maana yake anasema aktharuhum ihsanan ilayhi, ni yule mtu ambaye alikuwa mwingi wa ihsani, ambaye anamfanyia ihsani rafiki yake, anamfanyia wema rafiki yake, na anamnasihi katika nasaha tofauti tofauti. Kwa hiyo tujitahidi enyi ndugu zangu Waislamu katika jambo la kusuhubiana na marafiki ambao walikuwa wema. Wengi katika watu mwanzoni walionekana kwamba ni watu wazuri sana, walikuwa ni watu ambao wameelekea katika ibada ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, lakini baada ya kusuhubiana na marafiki ambao walikuwa waovu, wale marafiki waovu wakawatoa wale watu ambao walikuwa wema, wakawapeleka sasa katika pahala ambapo walipokuwa pabaya. Mtu alikuwa anaonekana yuko katika vikao vya kheri, lakini ghafla akaonekana katika vikao ambavyo vilikuwa vya shari. Ni kwa sababu amesuhubiana na marafiki ambao walikuwa wabaya. Na Mtume sallam hayo ameyapigia mpaka mfano kukuonyesha kwamba namna anavyoathiri rafiki alikuwa mwema na namna anavyoathiri rafiki ambao alikuwa ni mbaya. Kwa hiyo ili umjue rafiki ambaye alikuwa mwema, muangalie katika zile sulukiyati zake, katika zile suluki zake, katika zile tabia zake na katika ile menendo yake, basi muangalie. Ukishajua kwamba huyu ni mtu ambaye amefungamana na Uislamu, amefungamana na dini, amefungamana na njia ambayo ilikuwa ya sawa, njia ambayo ilikuwa sahihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake waipite njia hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuongoza kwamba mtu wa namna hiyo ndiyo wewe umsuhubu, basi huyo ndio akumsuhubu, ndio akusuhubiana naye, ndio akumfanya kuwa ni rafiki. Kwa hiyo jiangalie wewe Muislamu, ikiwa kwamba una marafiki wengine ni wahuni, vichaa, wavuta bangi, walevi, achana nao marafiki hao. Ikiwa una marafiki ambao wazinifu, achana nao marafiki hao. Ikiwa una marafiki washirikina, waganga, achana nao marafiki hao. Ikiwa labda una marafiki wanapenda kwenda kwa waganga, achana nao marafiki hao. Ikiwa una marafiki wanapenda kuingia katika vikao vya shari, katika madisko, katika sehemu za shari, wewe kuwa mbali nao marafiki hao. Na ikiwa kwamba labda kuna maskani ambayo wewe wakaa na maskani hiyo marafiki wanakusanyika hapo ni marafiki ambao hata kuswali hawaswali, basi wewe walinganie, na ukiona kwamba hawataki usikae maeneo hayo, tafuta sehemu nyingine, kaa subiana na watu ambao walikuwa kheri, kwa sababu wewe unatengeneza akhira yako, unatengeneza akhira yako ili ukae katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Sasa ukisubiana na rafiki ambaye alikuwa mbaya, atakuweka katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Sasa ikiwa kwamba wewe unataka uwe katika hali iliyokuwa mbaya, basi endelea kusubiana na watu waliokuwa wabaya ili ukae katika pahala ambapo walikuwa wabaya. Na mtu mwenye akili hatukubali kusubiana na watu wabaya, bali atajingoa na watu wabaya na atakuwa ni mwenye kusubiana na watu ambao walikuwa kheri. Wallahu a'lam. Kama kuna mtu anaswali.